Now, business came to a standstill in Kiambaa village after a suspected thief returned to his alleged crime scene and stood there for hours. It's alleged that affected business owners sought the intervention from a local herbalist to catch the thief. Have a look.
He stood here for hours, as silent as a grave, attracting tens of curious onlookers who milled around the scene to witness the bizarre incident. Suspected thief is said to be a victim of sorcery for allegedly stealing from homes and businesses.
Inasemekana wameiba Zambezi na buchari wameiba. Sasa mwenyewe anasema asiongeleshwe na asiguzwe, warudishe mali.
Mwenye vitu alisema yeye hataki mambo mingi na hana kesi mingi, na sisi hata tukishinda hapa hatuwezi msaidia. Anataka tu mali yake, yeye amfungue, wamalizane. Na ndio.
Residents were so intrigued that some took selfies with the suspected thief who stood motionless. The affected businessmen claimed they had warned the thieves who broke into shops over the Christmas period of dire consequences.
Aongei na mtu na akuli na aongei na mtu, alikuwa ameinua mkono hivi kana apishwa, mpaka maji amemwagiliwa, ameombewa, hakuna matokeo.
Hata ukienda polisi kwenda pale kustaki ati umeibiwa, wafuataji mwizi wanakuja kuhangaisha vijana atikaa sisi makanga.